Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Okay, LAXY oh, kama wewe
Unatabasamu. Umenyoka mtoto. Huyu ana wewe channel gani?
tunaendana
Ayoma? Wana watu Ayoma.
kama wewe kwema, lakini
Shwari. Fresh kama kawa. Show kali kabisa, Wanyamwezi unatuona. Hata ukituangalia ngozi yetu imenawiri, hatuna shida. Tuko kwenye wakati wetu sasa.
mmepoteza mikunyanzi.
Mikunyanzi ya nini tena? Sisi tumenyoka, tuna rangi moja sisi, hatuna rangi tisa ka chapati. Si unatuona wote mashabiki wa mnyama tulivyo.
Wanasema kwamba mmejisahau sana, mmeanza kunenepa,
Wapi tumejisahau? Sasa mimi nikwambie tu kwamba sasa hivi tunachokifanya ni kwamba umeona tumekaa kule, tumekaa kimya. Si unajua tu mtu akiwa kimya afu akifumuka inakuwaje? Hatutaki sijui mchezaji huyu kafanya hivi, mchezaji huyu kafanya hivi. Watu waje kwenye Simba Day waone balaa. Kuna mtu anapiga tikitaka mbili, akrobatiki mbili.
ndio inafunga goli
Wewe una kitu
na yule ambaye anafungia kuanzia goli la mpinzani inafika
hivi na Mbagala yule jina lake limenitoka.
kwa
Hivi na Mbagala sijisikii usimtaje bwana, huyu nani huyu kamleta nani? Huyu hataji hivi hivi. Yaani kuna utaratibu wa kumtaja Mukwala. Ndio.
sawa. LAXY, tunaona kuna mengi zaidi yanaendelea katika maandalizi ya kuelekea Simba Day, lakini pia tunaona mmezindua rasmi, wenyewe mnaita mtoko wa Simba Day, jezi eh?
Sio tu mtoko. Tunafanya utaratibu uwe, yani uwe unachomekea tu, wabunge wanavaa siku za Jumatano, Jumatatu na Alhamisi. Unakuwa jezi inaeleweka, sio kama yale matenge ya Kigoma sio kule. Ile ni jezi. Unajua zamani watu ndio walikuwa wanashona mtoto, mama, mume, wote wanavaa nguo moja ndio zilikuwa zile pale kama shati lako ile. Umeona sasa?
Vipi K tena?
Katumwa huyu mshenzi.
Simu sio yangu, nimeazima.
Unamwona K kwanza tayari?
Nani?
Unamwona K mbona
Wewe moja ya ndugu yangu hapo.
Simu ya nani? Simu ni ya nani?
Bwana, hii simu unaona kabisa inafanana ya Mo rafiki yangu.
Siwezi kuwa na simu kama hii.
Hawezi. Huyu anauza pikipiki, lakini pikipiki anazouza
Sasa biashara yangu nahusiana vipi na simu yako?
ni promo, natakiwa unilipe, kuwa na adabu basi.
Ya nini sasa?
Hii nakufanyia promo.
Toleo password bwana, niweka edit picha zangu.
Hii haitolei password, hii ni
K LAXY alikuwa ameanza kuelezea akasema kana isifia sana huu uzi wenu wa Simba, akasema kwamba wao wavai sare za vitenge, yani kwamba baba mama mabatiki.
Sio vitenge, yale ni mabatiki bwana.
yaani ni kama alovaa yeye, unamwogopa?
Mimi nimevaa batiki wapi tena?
Huyu hapa. Kama la kwako.
Kama alovaa yeye.
Hizi jezi za mpira bwana.
Ndio.
Sio sare za kwenda kwenye kitchen party. Hizi jezi za mpira.
Hii kwanza unaiona yani.
Kwanza ina AC.
Hii unajua K ni mweusi. K ni mweusi lakini muangalie.
Naona kama
Ukivaa jezi na kubadilisha muonekano.
sasa
Tunamuona akanyoka mtoto wa watu. Vijana tu wa siku hizi wazembe wazembe.
na madeni tunaweza tukasauliwa.
Yaani ningekuwa nishakula mahali sasa hivi.
Wanalidisi sana ili neno hapa, wanasema
Tulia kwanza mzangu tumalize interview.
wanalidisi sana ili neno, wanasema linapoteza,
Hii sanda.
Neno gani?
linawachuria, yani
Sikiza nikwambie, unajua maana hizi, unajua maana hili neno? Yaani kulu timu dhalikatul mauti.
Maana yake
Kila timu
kurujuana hiyo.
Hebu taja namba yako ya benki, taja namba yako ya
tulia.
kila timu.
benki.
Kila timu lazima itaonja mauti.
Utaonja umauti, taja
Yaani
Kurujuana hiyo.
namba yako ya benki kwanza.
sio achana kurujuani. Yaani kulu sisi tuna kulu nafsi, sisi tunasema kulu timu.
Kulu nafsi. Zalkat mauti. Sasa kulu timu.
Dali.
Yaani kila timu itaonja umauti.
Bwana we.
Yaani wakija waje watachagua tunazika au tunasafirisha.
Hiyo ndo maana ya neno sanda
Ni utaratibu.
Na hatuivui,
ile
Sanda.
yaani hatuivui. Umenielewa?
Is not for everybody.
Yaani inavaliwa na sio kila mtu anaweza kuvaa.
Kama mmelewa.
Ni watu wachache. Yaani sana inapatikana msikitini na kwa Simba. Kwa hiyo kulu timu zakatul mauti. Kila timu
Msikitini na
Na sanda mnayo na kuzika mnazika wenyewe.
itaonja umauti.
sisi wewe unachagua wewe.
Watachagua sasa tuzike hapa hapa au tusafirishe.
Yaani marehemu kabla hujafa tuachie usia. Tusafirishe, tukufukie.
Au tuzike.